Shule zenye gharama kubwa, unalipa hela nyingi, lakini watoto wako chini, watoto wako wamepigwa na pembe. Pembe imepigwa, pembe ya watoto wako imepigwa. Ukiona umeolewa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, unajua Waafrika eh? Waafrika wanataka yaani kufunga ndoa, ukienda honeymoon siku 3 ijibu huko, si ndio? Waafrika wanataka ijibu huko. Ukirudi unaanza kusikia mama anaanza kusikia kichefuchefu, anasema yes, nimejibu. Kuna wengine mmepigwa siku ile ya harusi, pembe yenu ya ndoa imepigwa. Tena imepigiliwa wapi? Kwenye ile mizawadi. Mmepewa mizawadi, mnaisalambua pale nyumbani, hata kuitakasa, hata kuiombea, hamjaiombea, mnaanza kuitumia. Ndoa siku mbili tatu inaleta shida. Kuna binti moja, si kama yuko ndani, amekaa uchumba miaka hii miwili, amefunga ndoa Tanzania, amekaa miezi mingapi? Miezi minne, ndoa imekufa mpaka leo, na miaka 9. Unaelewa nini? Uchumba miaka 2, ndoa miezi 2, imekufa mwaka wa 9. Pembe imepigwa, pembe imepigwa, pembe yako imepigwa. Hebu jamani, ngoja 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 niwaonyeshe ninachokizungumza, sijui kama mnaelewa. Unaiona pembe hii hapa? Wangapi mnaiona? Nyosha mkono. Pembe hii hapa na pembe hii hapa, sawa? Pembe hii hapa na pembe hii hapa. Hizi pembe zote ndizo zinazothibitisha kwamba hii ni madhabahu, sawa sawa. Hizi ndizo zinazothibitisha, pembe hizi ndizo zinathibitisha kwamba hii ni madhabahu. Ukiondoa pembe hizi, hii haiwezi kuwa madhabahu yenye pembe nne. Pembe lazima ikamilike. Kwa hiyo kuna watu wanaishi pembe zao zilishapigwa, na ndio maana wewe kila siku haiwezekani, kila siku unakiri haiwezekani. Nataka nikwambie, rudisha pembe yako na inawezekana. Ukirudisha pembe yako itawezekana tu, hata kama watu wamesema haiwezekani, hata kama wewe ulisema haiwezekani, ukirudisha pembe yako na itawezekana. Pembe yako ndio heshima, pembe yako ndiyo heshima. Wakati mwingine hata watoto ndio wazao wenyewe hawajakuheshimu wewe, unalalamika, kumbe pembe huna, walishaipiga, wamepiga pembe zako zote. Pembe na pembe ili ikamilike lazima iwe na pande zote zilizokamilika. Mimi uchungaji wangu, kinachonisimamisha hapa kijiji ni pembe. Nataka nikwambie, sio kingine, naomba ujue hilo, ni pembe. Kinachokusimamisha wewe kazini kwako ni pembe. Wakipiga hiyo pembe siku mbili tunafukuzwa wewe. Ndio. Ukiona kwenye ndoa yako una furaha, ujue kilicho Kusimamisha hapo kwenye ndoa yako ni pembe. Ikishapigwa pembe, utasikia vurumai itakayotokea kwenye hiyo ndoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu.